Sasa vipi unaweza ukajijua kwamba wewe umehusudika, wewe una madhara? Ziko dalili, na hapa katika karatasi yangu hii kuna dalili takribani 67. Ukijiona una dalili hizi, wewe ni muhanga na dua hii inakuhusu. Tena ni dua ya bure, haihitaji hata shilingi 10 yako. Ni wewe tu kuhudhuria katika dua hii, utaona maajabu ya Mungu tunayokwenda kuyafanya. Dalili ya 21 ni mambo kuharibika baada ya kuingia katika mahusiano au kuoa. Yaani kuna watu wakiingia kwenye mahusiano na mtu au ukiingia katika ndoa, hata kama mipango yako ilikuwa imefanikiwa mizuri inakwenda vizuri, hapo ndo inakwenda kubomoka na kila kitu kinakwenda kuharibika. Hiyo ni dalili mbaya. Wewe unahitaji msaada, na ukija kwetu basi inshallah utapata msaada, lakini kubwa ni wewe kujiandaa kuja katika dua hii ambayo ni bure kabisa kwa nyinyi mliopo Dar es Salaam au mnaoweza kufika Dar es Salaam katika utaratibu nitakao ueleza. Dalili ya 22 ni kuto kusikia ladha au hamu ya tendo la ndoa. Dalili ya 23 ni mimba kupotea tumboni. Yaani mtu anahisi ana mimba, anakwenda anapima mara ya kwanza urine test ile pregnancy ile tunaita UPT, anatesti mimba ipo, alafu baada ya muda mimba hakuna. Akienda kupima ultrasound anaambiwa ana kauvimbe tu, mimba ilipotea, haijulikani ilikwenda wapi. Ukiona mimba inapotelea tumboni, hiyo ni katika dalili ya kuwa una miguso ya shetani ya majini wachafu. Dalili ya 24, mwili kusisimka mara kwa mara. Dalili ya 25, kuota unakula vyakula au unakula nyama. Dalili ya 26, vitu kutembea mwilini kama vichezo au kuhisi kama sisimizi wanakutambaa na kadhalika. Hiyo ni dalili mbaya. Dalili ya 27 ni kupata kizunguzungu. Hauna tatizo, yani huna upungufu wa damu, huna tatizo, lakini unapata kizunguzungu. Dalili ya 28 ni kupiga miayo mara kwa mara. Dalili ya 29 ni tumboni kucheza kama una mtoto. Kuna baadhi ya wanawake anacheza tumboni kama ana mimba, ana dalili zote za mimba na tumbo linacheza, lakini hana mtoto yoyote. Hiyo ni dalili mbaya. Dalili ya 30 ni kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa.